Amestaafu. Mzee, umetuonyesha mfano mzuri sana. Umekuja leo kutuenzi watoto wako. Tuache ubaguzi wa vyama. Hivi vyama sio dini, hivi vyama ni vyombo vya uchaguzi. Anapokufa mtu tumzike wote. Tukianza kutengana hii nchi haitafika. Kwa hiyo nilikuwa namshukuru sana mzee wangu mwenyekiti mstaafu wa CCM kukuona leo mzee mkali baba yangu, Mungu akujalie. Jambo lingine la mwisho ndugu zangu, kifo. Zamani iko hadithi, zamani ilikuwa Israeli anatembea kila mtu anamuona kabla bado vizazi vilivyopita. Israeli alikuwa anatembea na spana zake na valvu, kila kitu. Ana listi ya majina. Ana namba 1 mpaka namba 30. Anakuja anasema, Msafiri Mtemelwa, leo nimekufuata. Anachukua roho yako anaondoka. Ana listi. Sasa siku moja akaenda kwa bwana mmoja akamwambia, bwana, leo nimekufuata wewe bwana, wewe ni wa kwanza, leo nimekuja kukuchukua. Basi yule jamaa akamwambia, bwana Israeli, ngoja kwanza tule ugali leo, mimi na wewe tule ugali pamoja, tukishiba uchukue roho yangu. Basi yule bwana akapika ugali. Alipopika ugali akaweka dawa ya usingizi, Israeli akalala. Israeli alipolala, yule bwana akachukua ile listi ya majina kutoka jina la kwanza akapeleka jina la 30. Alipoamka Israeli akamwambia, bwana, nakushukuru sana, ugali wako mzuri, nimepumzika vizuri. Sasa nimebadili, badala ya kuchukua wa kwanza na mchukua wa 30. Kule alikopeleka jina yeye ndiko anakwenda kupeleka kwenda kumchinja yeye mwenyewe. Kwa hiyo kifo hakina kizuizi. Msisikitike sana ndugu zangu familia. Kifo hakina kizuizi. Uwe na nyumba yenye grili, yenye mbwa, yenye nyavu, Israeli ataingia, atakapoingilia utamuona. Ndugu zangu, haya ni majonzi wetu sote, Tambwe ametutoka, lakini tuige mfano wake. Asante sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.